Kumshukuru Mwenyezi Mungu, mchezo umeisha salama na mchezo ulikuwa mzuri. Tulikuwa tunacheza na mabingwa watetezi, ifahamike hivyo. Kwa hiyo wao wenyewe walikuja kwa mpango kazi ambao lazima wapate alama tatu muhimu, lakini vile vile sisi tulijiandaa vizuri. Kwa hiyo tumefanikiwa ni katika eneo la midfield, lakini tulikuwa wiki kidogo kwenye attacking, lakini tutarudi kwenye kiwanja cha mazoezi kuweka sawa ili kuona vijana wetu jinsi gani wanafanya vizuri. Of course mchezo ulikuwa mzuri na nashukuru wachezaji wangu kwa kile ambacho tuelekeza kwenye kiwanja cha mazoezi kimefanyika. Tumepata goals lakini halikudumu kwa sababu tulifungwa goli la tumeconcede goli kutokana na ile deflection. So of course kama tumejifunga wenyewe, kwa hiyo ni lack of umakini kwenye defense pia ilisababisha kupata wapinzani goli. Of course mpira umeisha 1-1, tumeongeza mtaji wa pointi moja muhimu kwenye mbio zetu za kuwania nafasi nne za juu. Kwa hiyo of course ni nzuri kwetu kwa sababu tumepata alama moja mpaka leo tangu nikamate timu still unbeaten, kwamba hatujapoteza mchezo wa aina yote isipokuwa ni sare tu. Kwa hiyo nashukuru kwa hilo, nashukuru wachezaji wangu pamoja na technical staff pamoja na uongozi kwa ujumla kwa kuniamini kwa hilo. Kwa hiyo bado tunaendelea na vijana, tutapambana zaidi ili kuona michezo ijayo tunaweza kufanya vizuri zaidi. Tumeshinda michezo mitatu, tumetoka sare mchezo huu wa tatu. Kwa hiyo of course tunarudi kwenye kiwanja cha mazoezi tuone tunakwamia wapi ili kuweza kupata alama tatu muhimu. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba tujiulize wapi tunakwama, lakini kikubwa jibu shalipata kwenye scoring zone, tutadili nayo sana ili kuona jinsi gani tunaweza tukapata matokeo.
Tunaelekea na mchezo mgumu dhidi ya Mlandege. Nini hasa tutarajie katika mchezo huu?
Kwetu sisi si mgumu, isipokuwa ni mchezo kama michezo mingine ambayo ipo kwenye ratiba, isipokuwa tu tunaenda kujiandaa kwa sababu tunajua timu zote za Premier ni timu nzuri. Kwa hiyo tunajiandaa kucheza na timu ambayo ni ipo kwenye ratiba, lakini sio kwamba ni timu nzuri zaidi yetu sisi, na sisi tuna ubora wetu ambao wao wanatakiwa waje wafahamu kuna vitu ambavyo sisi tunao, kwa hiyo na tahadhari nao vile vile. Kikubwa ni eneo la defense, kwa tunaruhusu sana na consider sana magoals. Kwa hiyo tulijaribu kwanza kuziba hiyo mianya, tumefanikiwa kwa hilo kwa sababu tangu mechi zimeanza tumefunga goli mbili kwenye mechi sita, tumefunga goli mbili, still iko vizuri, bado tujaribu ku maintain hilo. Kwa hiyo kikubwa sasa tuhamie kwenye eneo la attacking ili kuweza kupata magoli zaidi. Wachezaji wote mimi nawaamini, wachezaji wote nawaamini, na mchezo wa leo tumewakosa watu wawili tu, mmoja ana matatizo ya kifamilia na mwingine ni injury kwa maana ya Nado, lakini tunarudi naye kwenye mazoezi of course, kwa sababu ameshapata tiba tayari kwa ajili ya mchezo unaofuata.
Tumemwona Festo ambaye kwako ni mchezaji ambaye ndo kwanza umemwanza naye ndio na amescore goal. Je, tutarajie kumuendelea kumuona?
Kuna wachezaji wengi tu, kwa hiyo kila atakayecheza of course akipata nafasi atakaye maintain ile performance, kwa sababu mchezaji mzuri anapofanya vizuri maana yake umpe nafasi zaidi ya kucheza, unaweza kumuona zaidi na zaidi na zaidi ya kumuona tena.
Wito kwa mashabiki na wapenzi wa Kipanga.
Waje kwa wingi, kwa sababu timu yao, timu ya Jeshi la Wananchi, na wananchi wenyewe ndo wao, na sisi tunawakaribisha kwa moyo mmoja. Pale panapobidi kutushauri, watushauri, kutusaidia, watusaidie kwa namna moja au nyingine, ili kuona timu yao inaweza kufanya vizuri katika mbio hizi za kwenda katika nafasi nne za juu.